Sababu ukilinganisha uongozi wa Raila Odinga na Martha Karua na ile ya Ruto na Gachagua, utaona tofauti kubwa sana, ni kama mchana na giza, kwa sababu ukiona William Ruto ana kesi za wizi chungu mzima, hata kama hajapelekwa kotini, lakini ametajwa kwa mambo ya ufisadi kubwa sana. Pia ni kungoja tu siku ile atastakiwa, sababu huyu ni mtu ambaye ametajwa kwa unyakuaji wa ardhi ya watu wengine na kwa mambo mengi mabaya, hata kwa mambo ya ICC. Ukiona pia Gachagua pia amestakiwa kwa wizi ama ufujaji wa mali hasa ya makaunti na mambo mengi ambayo haistahili kiongozi wa nchi ama naibu wa kiongozi wa nchi afanye. Kwa hivyo na ukiangalia upande wa Raila na Martha Karua, utaona kwamba hawa ni watu ambayo wamejitolea kwa miaka mingi, ambayo wamesimama kusema hawataki mambo ya ufisadi. Ni watu ambao wako na hawana shida yote ya ufisadi. Ni watu ambao tunaweza kusema wako weupe kama pamba, wako weupe kama pamba. Kwa hivyo nafikiria hii ni chaguo la maana sana kwetu sisi. Pia kwa Raila kumchagua mama kama naibu wake ni kuonesha kwamba Raila anatambua umuhimu wa uongozi wa kina mama, na hii ni kitu ambayo hata sisi tunasema ni kitu ya maana sana. Ndio sasa nao mama wajue Raila anawatambua kabisa na hakikisha kwamba wamewapa kura, kwa sababu hii ni kujipea kura kama wamama. Kwa hivyo tunaona pia uongozi umekuwa kwa Rift Valley, wa rais, umekuwa pia kwa Kiambu, umekuwa kwa uongozi wa rais umekuwa kwa Nyeri, lakini sasa tunaona inaenda mahali kama Kirinyaga pia kama deputy ambaye kwa miaka zijazo wanaweza kuwa rais. Kwa hivyo hiyo inaonyesha kwamba uongozi unaenda pali ama sehemu nyingi za Kenya, na hiyo ndio tulikuwa tunataka. Kwa hivyo tunawatakia ushindi tarehe 9 mwezi wa 8, na tutakuwa na wao sababu tunaona huo uongozi ndio utatupeleka mbele, ndio uongozi ambao dunia itaegemea, kwa sababu hawa ndio watu ambao dunia inajua ni wasafi, na hata zile pesa ambazo zinavujwa ama zile zinaibiwa kama hizo za dams. Sasa serikali za dunia mzima na pia organizations kama World Bank na wengine wote sasa watahakikishiwa kwamba pesa zao itafanya ile kazi ambayo inahitajika ifanye, sio kuibiwa na watu ambao ufisadi iko ndani wa damu yao. Kwa hivyo nawapongeza Rais mtarajiwa Raila Odinga na makamu wake Martha Karua. Kwanza amemtambua sana Kalonzo Musyoka, sababu kumfanya waziri mkuu ambao anasimamia serikali mzima, hiyo ni kama ni kusema yeye ni prime minister. Kwa hivyo yeye kusema lazima kuwe deputy makamu wa rais, sio ni kama ni kitu ya busara. Inamaanisha ni yeye anajifikiria yeye mwenyewe, hafikiri mambo ya nchi hii. Amekuwa makamu wa rais mbeleni, na pia sasa ni wakati wa kupea watu wengine nafasi. Kwa hivyo amepewa nafasi vizuri sana ambayo iko na nguvu pia, hata iko kitu sawa kama na makamu wa rais, kwa sababu ukipewa shughuli ya kuwa waziri wa kusimamia kazi yote ya serikali, nini nyingine unataka? Na ninajua ni ngumu sana yeye kukua rais, kwa sababu anaenda kama kabila yake, anaenda na kabila yake. Hakuna kabila moja itamfanya mtu akuwe rais. Kwa hivyo anaonelea haja enda kwa njia mzuri. Inaonekana nia yake sio kusaidia Wakenya, inaonekana nia yake ni ya kibinafsi ama kikabila chake, na hiyo sioni kama ni uongozi wa maana. Pia amethibitisha kwamba ni mtu hana msimamo. Mara nyingi watu wamemuita watermelon, na inaonekana kiongozi hawezi kuwa anaruka ruka kila mahali. Leo anakubali, anaingia kwa Azimio coalition, alafu kesho anatoka sababu anaona mtu mwingine hataki mtu mwingine akuwe kiongozi. Kwa hivyo anaona Raila huwa anashinda bila watu wengi, na sasa akiwa na Raila akiwa sasa na Rais Uhuru Kenyatta na akiwa na watu kama Martha Karua na hata sisi wengine atashinda.